Shule ya upili ya wasichana ya Chania Thika, kaunti ya Kiambu wamepata madarasa mapya ya kisasa baada ya kusomea katika hema kutokana na uchache wa madarasa na wingi wa wanafunzi shuleni humo. Akizungumza mjini Thika, mwalimu mkuu wa shule hiyo Lilian Wambui amesema kwamba wamepitia wakati mgumu walipokuwa wakifunza wanafunzi kwenye hema. Aidha, mwenyekiti wa chama cha wazazi Alice Njau ametoa wito kwa serikali kuwe na uboreshaji zaidi wa miundombinu hasa katika sekta ya teknolojia ni radhi ili kuhakikisha mazingira mazuri ya kuendeleza shughuli za masomo. Hata hivyo, madarasa hayo mapya yamejengwa kupitia kwa msaada wa ofisi ya NGCDF ya Thika mjini.
Our students have been having their lessons in the tents since last year. It's been more than 1.5 years, and we want to thank God for this opportunity that has been provided to our school and to our students through our area Member of Parliament, Honorable Alice Ng'ang'a, who through CDF constructed for the school 3 classrooms. Today marks the day when our students have entered those classrooms for the first time. Yes, our teaching in tents has not been very interesting, particularly because the location of the tents was near the road. So sometimes it was a bit dusty, a bit of noise even from the roads. But somehow the teachers managed to take the girls through the lessons.
We are assured that our kids are going to do well. It has been a long journey, a journey of patience, a journey of resilience, but we really thank God for coming through for us. And I believe going forward that our children will no longer be in the tent. There is need for more classes, and besides the classes, we need computer labs.
Now.